Now, Gor Mahia will be out to extend their lead at the top of the FKF Premier League standings when they face Murang'a Seal in one of the two FKF P1 matches on card. Now, the second fixture will be between relegation-threatened Bidco United against Shabana at Wang'uru Stadium in Kirinyaga County. Meanwhile, AFC Leopards kept alive their title ambitions by securing a vital 2-1 win against Kakamega Homeboyz at Mumias Complex. The win ended AFC's two-year winless run against Homeboyz. Now, AFC Leopards, commonly referred to as Ingwe, sits second on the log on point adrift of league leaders Gor Mahia. Emmanuel Luangu and Samuel Semo scored in the first half to assure AFC of the crucial win that narrows the gap between them and leaders Gor Mahia to a point.
Ingwe ya Palapala wana aliichonga kona James Kinyanjui akafanya run huku kikaishia mpaka kambani. Emmanuel Lwangu alireact wa kwanza, combination ile ile iliyozalisha goli dhidi ya Ulinzi Stars inawapa tena goli leo dhidi ya vijana wa Kakamega Homeboyz. Beki Emmanuel Lwangu anaikamilisha set piece ya James Kinyanjui mbele wanachui. Chui ameanza kukwaruza, wanasema ingwe ingwe ingwe. Ameenda chini Hassan Beja leo hii kushoto kule, Hassan Beja moto wake ule mpaka sasa hajauwasha, anatafuta kuni. Tyson penyeza kwake Semo, Samuel Semo, usitembee usiku kwenye njia uliona miba mchana. Brian Odhiambo anakwaruzwa na Chui, anakwaruzwa na Semo. Nguvu mpya Samuel Semo Baja. Pasi yake Tyson Otieno alitoka run kutoka chini, Samuel Semo akawatoka walinzi wale. Kazi nzuri yake Tyson, aligawa utamu, akagawa upendo, akaimaliza na kushoto. Samuel Semo control na kulia, finish na kushoto. Samuel Semo Baja anashangilia goli lake la tatu msimu huu. Wanarukaruka Ingwe, wapo juu ya Matere, ours forever. Kaka Isaac Mahiga Junior akaishia kutolewa mchezoni. Naletwa ndani bado, Kajos Ng'ang'a, nafasi Boniface Nyabuto